Bwana, taarifa ambayo tunayo mpaka sasa kupitia kwenye moja ya kurasa za TFF wameposti listi la wachezaji ambao wanakwenda kucheza michezo miwili ya kufuzu, AFCON 2023 dhidi ya Uganda mwezi huu. Bila shaka hiyo taarifa ama majina ya wachezaji hayo umeshakutana nayo.
Ya, ni kweli majina ya wachezaji ambao kikosi kimetangazwa na mwalimu wa timu ya taifa. Majina nimekutana nayo na gumzo kubwa nimeona kwenye mitandao na hata vyombo vingi vya habari vimekuwa baadhi ya kuachwa wachezaji wa tegemezi kabisa ambao ni wawili wa Taifa Stars, Shomari Kapombe pamoja na Hussein Zimbwe Shabalala. Imekuwa ni gumzo kubwa sana, watu wakifikiria fikra nyingi tofauti tofauti. Ni kikosi kizuri ambacho kimeitwa kwa sababu naona wamefanya mixing ya wachezaji ambao kwenye timu tofauti tofauti, tofauti na vile tulivyozoea kwamba kikiitwa kia timu ya taifa, kikosi cha timu ya taifa wanaitwa wachezaji wa kutoka Simba, Yanga, Azam, unaona eh? Kwa hiyo naona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo trip hii naona yametokea na wapenda michezo, wapenda burudani wengi sana yamewashangaza, lakini kwangu mimi kama NYAMI SIMBA naona ni mabadiliko ambayo nafikiri wameyafikiria mbali zaidi. Hawajafikiria kikosi cha kucheza kushinda kwa mechi mbili hizi za AFCON, lakini wamefikiria kukaa na kikosi ambacho cha muda mrefu chenye wachezaji ambao watazoeana zaidi. Naona wameitwa wachezaji wengi sana, unaona wameitwa wachezaji kutoka Geita Gold, wameitwa wachezaji kutoka KMC. Kwa hiyo ni kikosi ambacho wachezaji wengi ukiangalia ni umri mdogo mdogo, kwa hiyo nafikiri wana malengo ya mbele zaidi, sifikiri kama wana malengo mafupi. Na kama walikuwa na malengo mafupi ya kucheza na kuweza kushinda mechi hizi mbili, basi hawa wachezaji walioachwa walikuwa muhimu zaidi.
Lakini kwako wewe kutokuwepo kwa Mohamed Hussein Shabalala na Shomari Kapombe, huoni dosari lolote kwenye hiki kikosi?
Dosari ipo kubwa kwa sababu ni wachezaji ambao full game wako uwanjani, hawajawahi kupata matatizo yote kwa hivi karibuni. Na Simba pia tunajivunia tuna wachezaji ambao wako ngangari zaidi. Sasa hivi kwa Tanzania, kwa wachezaji wa ndani wa kwetu Tanzania, hakuna wachezaji wowote wa kwetu hapa ndani sasa hivi ni wachezaji ambao watakupa kitu bora zaidi kama Shomari Kapombe pamoja na Shabalala Mohamed Hussein. Unaelewa, ni wachezaji ambao full time wako uwanjani, unaelewa, kwa muda mrefu wamevumiliwa kuto kupata injari. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tulitegemea watakuwepo kwenye kikosi hiki cha Taifa Stars, lakini kwa vile wao ndo wamepanga kuwaita hao waliowaita, nafikiri kuna lakini nahisi kuna kitu ambacho kipo ambapo wenyewe wamekiona, kwa sababu nimeangalia anakuja kuitwa mtu kama Feisal Salum, lakini pale anaachwa Sure Boy, unaona eh? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wao wamefikiria kufanya kitu gani kwenye mwendelezo wa hii timu ya taifa, unaona eh? Sasa nafikiri kuna kitu ambacho wao wamekiona.
Na hili la kuitwa Sure Boy, kuachwa kwa Abubakar Salum Sure Boy na kuitwa Feisal, kwako imekaje? Je, kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kitokee?
Mimi niseme kitu kimoja. Taifa Stars ni timu ya Watanzania wote kiujumla.
Ndio.
Unaona leo hata angeitwa wachezaji wa ligi daraja ya pili, ili mradi kwamba anakuja kukidhi matakwa ya timu ya taifa yale tunayotarajia. Unaelewa eh? Sio tatizo. Tatizo tunaangalia unamuita Feisal Salum mtoto anakaribia miezi mitatu sasa hajawahi kupata game, full game ile ya kucheza. Unaelewa? Leo unamuita kwenye timu ya taifa unamwacha mtu kama Abubakar Sure Boy. Unaelewa? Sasa hii inakuwaje? Hii inakuwa kwamba tunarudi sasa kule nyuma, tunaanza wengine sisi wenye fikra kidogo tofauti tofauti, tunasema labda wanaita wachezaji wale ambao wana 10% nao zile posho za timu ya taifa. Unaelewa eh? Kwa sababu kuna baadhi ya nchi kama Ghana tuliona kuna kashfa ilitokea kwamba wachezaji wa Ghana ilikuwa huwezi kuitwa kwenye timu ya taifa, lazima utoe percentage fulani kwa wale viongozi ili uweze kuitwa kwenye timu ya taifa. Lakini tunaanza sasa kufikiria na hapa kwetu labda hiyo maingiliano naye yameshaanza kutokea maslahi ya watu fulani kuita wachezaji ambao wanajua huyu mchezaji kuna percent fulani nitaipata. Unaelewa? Kwa hiyo mi yote kwa yote napenda tu niseme tu kitu kimoja, hii ni timu yetu ya taifa na ndo hao wote walioitwa ni Watanzania wenzetu, kwa hiyo tuwaunge mkono tuone ili tuweze kufuzu hizi mechi mbili tutakazocheza kwenda AFCON.
Kumekuwa na sura ngeni nyingi, sura ambazo watu labda hawajazitarajia zingekuwepo. Unaona sasa kikosi cha klabu ya amini kwamba kikosi cha timu ya taifa inakwenda kujengeka mara baada ya kuachwa watu wengi ambao tumezoea kuwaona mara zote.
Tanzania ni kubwa, Tanzania ni kubwa, na ukubwa wa Tanzania hauwezi ukajengwa na timu ambazo tunazoziona kila siku za ligi kuu. Unaona kuna timu zingine, mimi nilikuwa na shauri siku moja nilisema kwamba inawezekana kwamba hata hawa wakurugenzi pamoja na hawa wanani wa TFF waende hata kwenye hizi timu ambazo ziko mikoani za ligi daraja ya pili, daraja ya tatu, ili waende wakaangalia wachezaji ambao wataoweza, kwa sababu tusipende kutengeneza, unajua kinachotuumiza kwenye mpira wetu ni kutengeneza yale malengo mafupi ya muda mfupi, tufanye kitu tushinde, unaelewa? Lakini tunashindwa kuangalia kutengeneza malengo ya muda mrefu. Ngoja nikupe kitu kimoja, ngoja nikupe mfano mmoja ambao mfano uko hai. Mfano kuna nchi moja Madagascar, unaelewa? Walikuwa chini sana kimpira, sisi tulikuwa tunawazidi mbali, lakini sasa hivi wenzetu wametoboa, wako vizuri zaidi, unaelewa? Hawa Sudani walikuwa wakienda kucheza wanafungwa goli 6 goli ngapi, lakini sasa hivi wameimarika, wako vizuri sana. Unaona? Kwa hiyo na sisi sasa tuanze kuangalia future ya timu ya taifa mbele zaidi. Tuache na yale mambo ya kusema kwamba asipoitwa fulani timu inakuwa nini, asipoitwa Samatta timu inakuwaje. Tanzania ni kubwa, tuna wachezaji wengi, tuna vipaji vingi sana vya mpira. Kwa hiyo waanze kutanua, lakini hofu yangu inakuja moja kubwa. Wasianze kutanua kwa kuangalia maslahi yao binafsi, waanze kutanua kwa kuangalia maslahi ya taifa mbele, ili tujue kitu gani tunachoenda kupata, kwa sababu hizi mechi mbili ni mechi muhimu sana. Uganda leo hii tunaizungumzia sio Uganda ile ambayo wewe umeizoea. Unajua Uganda miaka ya nyuma kidogo ilikuwa Uganda ambaye ya kawaida, lakini sasa hivi Uganda kila siku inavyokwenda inazidi kuimarika. Unaona, una wachezaji wazuri, una vijana wazuri, unaelewa. Ile timu ya Vipers unaiona ile ambayo tumecheza nayo, nafikiri si Simba. Ukiangalia asilimia katika 100% unachukua 80% wote wachezaji wa ndani. Unaona ni wachezaji kadhaa tu. Kwa hiyo unaangalia, hebu angalia ile wale wachezaji jinsi wanavyocheza, alafu angalia na sisi timu yetu ya taifa, timu hizi kubwa ambazo tulizokuwa nazo Simba na Yanga, wachezaji ukiwaona wanacheza kwenye hizi timu muda mrefu zaidi, ujue ni wachezaji wenye kiwango bora zaidi. Kama hauna kiwango kizuri zaidi, ina maana hauwezi kucheza. Timu hizi zimetawaliwa na wageni wengi, wachezaji wa kigeni. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ambacho kinatoa challenge kwenye timu yetu ya taifa. Kama hivyo watu wanajitoa, wanajituma, unaelewa, na kitu ambacho hata yule mzawa hawezi kuwekeka kumuona mgeni anapata nafasi na kucheza. Ndio maana leo hii unaona namba ya Shomari Kapombe na Shabalala, Simba hatuwezi kusajili mtu wa kigeni kwa sababu tunajua wazawa ndani wanaitimizia ile namba vizuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba ni timu yetu ya taifa na wamefanya vizuri kugusa kila engo ya maeneo, kuchukua wachezaji. Sasa wakae watulie, watengeneze kikosi endelevu, na sio sasa hiyo leo wamechagua hapa wanaacha, kesho wanachagua pale wanaacha, kesho kutwa pale, unakuwa ni uharibifu na sio ujenzi bora. Ujenzi bora ni ule unaoweza kukaa sehemu moja na kustick na kuangalia mbele, future ya mbele, mnataka kufanya nini, tunataka kufanya hivi, basi kama ni kitu fulani basi tufanye pende mbele. Ndio hiki ambacho ninachokiona mimi kwenye akili yangu, lakini kama sio mawazo yangu hivi anavyonituma, wasije wakaanza kuharibu. Leo wameita kikosi hiki ambacho kesho tena wanakuja wanavunja, wanaita kikosi hiki na kwa sivyo. Wajenge kikosi ambacho endelevu. Hata tukisema kwamba tunaenda kucheza timu ya taifa, tunajua kabisa pale kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako Nyami Simba.
Da, bwana kaka, mimi nashukuru sana, pia nikutakie usiku mwema. Unajua ni muda huu sasa wa kwenda kujipumzisha. Lakini yote kwa yote mimi naomba tu wapenda michezo wa Tanzania na Watanzania wenzangu, tumsapoti huyu mwalimu aliyekuja, tusapoti benchi la ufundi wa Taifa Stars. Pia tuisapoti timu yetu, tuache manunguniko, tuache mizozo, kwa sababu hawa wachezaji asipoitwa Shabalala, asipoitwa Kapombe, asipoitwa Sure Boy, lakini walioitwa pia ni Watanzania. Kwa hiyo tuwaunge mkono, tuendelee kuunga mkono, na hii mijadala acha iende. Ni mijadala mizuri ambayo inatoa challenge hata kwa wale waliokuwepo pale kujua kwamba kumbe tusipofanya hivi kuna hiki, tusipofanya hivi kuna hiki. Sasa wao waje watuhakikishie kwamba hatujafanya hicho mlichokitaka, tumefanya tunachokitaka sisi na tumepata hiki, na sisi tuje tuwapigie makofi kwamba well done, mmefanya kitu kizuri zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.